Buya Kamina Mwandagasya.
Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Nakusikia, lakini nakusikia kwa mbali kidogo, labda pengine ni mimi kulingana na mazingira niliyopo huku, labda huenda ndio maana inasababisha hali kuwa hivyo.
Naam.
Mnaendeleaje huko mliko, mwalimu wa neno la Mungu?
Tunaendelea vizuri, amani amani kama mbinguni.
Amani hiyo tunasema iko mbinguni peke yake. Kwa bahati mbaya sana amani hiyo maeneo mengine amani hiyo hakuna.
Mm.
Kama unavyofahamu huko Mashariki ya Kati ndio hivyo tena, amani hiyo ilishaisha zamani sana.
Mhm. Mm.
Nazungumza miaka 76 77 sasa tangu amani hiyo ishe huko Mashariki ya Kati.
Mm.
Lakini pia vile vile kama unavyofahamu pia mashariki mwa Kongo, kwa ndugu zetu hapa sisi wa Afrika, sisi ni wafalme tunasema, lakini Afrika wetu ndio huyo haupo tena na ufalme wetu ndio ushakwisha.
Yeah. Ah.
Kongo wamemalizana wao kwa wao baada ya kushindwa kuzungumza katika mambo yao wenyewe, basi wameharibikiwa, wanamalizana.
Ah. Mm.
Maana ni kwamba Kongo bora hata kinachoendelea Gaza. Kongo ni maanake hali ni mbaya zaidi, kwa sababu ukiangalia kule Gaza wao afadhali, dunia iko kule Gaza, mashirika ya haki za binadamu yapo Gaza, mashirika ya Msalaba Mwekundu yapo Gaza Mwakilembe, misaada malori kwa malori, malori kwa malori yapo Gaza.
Mm.
Yaani kila huduma za karibu zote zipo Gaza, mpaka yani Gaza dunia ndiko iliko. Lakini sisi huku wa Afrika sijajua au ni ule msemo wa kwamba ukimuona kuku mweupe kwa mganga ameponzwa na rangi yake. Ukimuona kuku mweupe kwa mganga ameponzwa na rangi yake. Afrika hapa Kongo sioni msululu wa misaada ya mabasi ama ya malori ya chakula, sioni chochote, na sioni mahakama ya Umoja wa Kimataifa hiyo wanaita ICJ, sijui ICC, sioni kipiga kelele sana kuhusu mauaji yanayoendelea nchini Kongo, sioni, maana watu zaidi ya milioni 7 pia. Kwa hiyo Mwakilembe, amani hiyo iko huko, labda pengine nyie mliko nyinyi, lakini Ukraine, mashariki mwa Ukraine kabisa kule, sasa sio mashariki, ni magharibi kule mwa Ukraine. Nazungumza jimbo la Kharkiv kule, jimbo ambalo operation ya mwanzo kabisa kipindi naanza tarehe 24 mwaka 2022 mwezi wa pili, Vladimir Putin na serikali yake alichukua maamuzi magumu ya kutaka kurudisha heshima iliyokuwa imepotea kipindi kirefu.
Mm.
Alivamia pia jimbo la Kharkiv ama jimbo la Kharkiv kama wanavyotamka wenyewe, na pia na ukanda huo wa mashariki mwa Ukraine, maana yake Donbass, na maeneo mengine. Lakini jimbo la Kharkiv ni moja ya jimbo ambalo lilikuwa moja ya majimbo ya mapema kabisa ambayo yalianguka katika mkono wa Vladimir Putin, huyu ambaye tunamuita jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ndiko ambako Urusi alitwaa jimbo lile ambalo kwa asilimia 17 watu wa asilimia 37 watu wa maeneo yale wanazungumza Kirusi. Tuliona watu wa maeneo yale ndelemo na vifijo, wanasema Waswahili, baada ya Urusi kuingia kama mgeni kaingia, mgeni njoo mwenyeji apone, wanasema. Walifurahi sana kuona kwamba jimbo la Kharkiv limerudi katika utawala wa Urusi baada ya kipindi cha miaka karibia 100 kupita kuwa chini ya utawala wa manyang'au ama nyahuni, kama ambavyo rafiki yangu mmoja anawaita manyahuni. Kwa hiyo jimbo lile tulifurahi kuona kwamba Urusi sasa yuko salama, kwa sababu ni majimbo mpaka Donbass ilikuwa imeenda na lile jimbo pale lilikuwa limeenda, lakini baadaye tukaona kwamba Urusi tena akajiondoa mwezi wa 8 mwezi wa 9 mwaka 2022, mwaka huo huo nadhani alijiondoa mwishoni kidogo, Urusi alijiondoa kwa malengo ya kwamba sasa anataka kuelekeza nguvu zake wapi? Upande wa mashariki mwa Ukraine, maana kule ndiko ambako nguvu kubwa ilikokuwa na ndiko ambako Zelensky alikuwa amelenga zaidi. Kwa basi tukaona basi Urusi akajiondoa, tunaita akafanya withdraw. Lakini tulifikiri labda kwa maana kuna mbinu mbili, kuna withdrawing and regrouping, kwamba labda pengine alijiondoa kwa malengo ya kwamba baadaye angeweza kurudi tena, lakini ilikuwa tofauti kwamba alijiondoa, hatukumuona akirudi tena katika jimbo lile, na wananchi ambao walikuwa katika jimbo lile wengi walikamatwa na wengine walinyongwa na wengine walivuka mpaka kuelekea katika jimbo la Belgorod. Watu zaidi ya milioni 3 walivuka mpaka kuelekea ndani ya jimbo la Belgorod, kwa sababu Zelensky aliapa kwamba mtu yoyote ambaye alionekana kushirikiana na Urusi basi moja kwa moja watu wao walishatazamiwa kuhukumiwa kunyongwa ama kufungwa maisha. Ndivyo jinsi ilivyo, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, na wengi wakavuka mpaka, watoto wakavuka mpaka, lakini baadaye tukaona jimbo hili lipo katika udhibiti sasa wa nyahuni huyu Volodymyr Zelensky ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara, sababu mwalimu wa neno la Mungu kuingia vitani na Urusi hakika ni kujitoa kafara ama kuwatoa wananchi wako kafara.
Mm. Mm.
Kuingia vitani na Urusi ni kujitoa kafara ama kuwatoa wananchi wako kafara. Basi Zelensky akadhibiti ile jimbo tena, lakini akasahau ya kwamba usiyempenda anaweza akaja pia wakati mwingine. Wanasema kwamba waliompenda wakumtumia vizuri, lakini wakini aliyewapenda wao hawakumpenda, wakasema usiyempenda kaja.
Mm.
Mwisho wa siku ni kwamba jimbo lile likabaki hivyo tu bila mikakati yoyote, bila ulinzi wowote. Volodymyr Zelensky alidanganywa na vyombo vya magharibi ama na Marekani, akiaminishwa kwamba Urusi hawezi kurudi tena. Kwa Zelensky alitumia lile jimbo kinyemela, alitumia lile jimbo kumwadhibu Vladimir Putin, kuichabanga, niseme kuichabanga ama kuipiga jimbo la Belgorod. Tukasikia mara maghala ya silaha yanashambuliwa, mara sijui wale wanaojiita waasi, wale wakombozi wa Urusi. Makalea, mnafahamu na wakombozi wa Urusi?
Wakombozi wa Urusi
Wapo wakombozi wa Urusi mwalimu?
ni nani hao?
Hivi hujui wakombozi wa Urusi?
Nijuze nijue na mimi.
Au wafahamu wale wanaojitambua, wanaojiita kama the Khazarian groups?
Ah.
Unawafahamu wale ambao wanasema wao wanapigania uhuru wa Urusi?
Eh, eh, eh.
Yaani sisi huku tunamwona Vladimir Putin kama ni jasusi wa zamani wa KGB.
Uh-huh.
Tunamwona kama Vladimir Putin kama ni mkombozi wetu, kama yeye na umoja wa ule wa BRICS kwamba ndio watu pekee ambao wanaweza wakarudisha amani duniani.
Eh. Uh-huh.
Lakini sasa imekuwaje tena leo eti kwamba wapo wakombozi wengine?
Uh-huh.
Wakombozi hao wanapatikana katika jimbo la Kharkiv huko ambako Urusi amerudi leo au wiki mbili zilizopita.
Eh.
Wakombozi wao ndio wamesababisha kwamba wakawa wanaua watu wasiokuwa na hatia katika jimbo la Belgorod, shambuliwa maghala ya silaha, shambulia watu raia.
Mhm. Eh,
Na kuna kipindi kuna paka msafara wa magari ya kivita yaliingia upande wa Belgorod. Unakumbuka Mwakilembe?
eh, ndio.
Unakumbuka msafara kabisa, yaani watu walivamia kabisa kwamba Urusi ilivamiwa na hao ambao tunawaita manyang'au au mimi tunawaita hivi nawaita nyahuni. Wale ni nyahuni. Waliingia kule, lakini walipoingia kule walipigwa kipigo kile ambacho ni kipigo cha mbwa koko. Yaani kipigo cha mbwa, lakini pia baadaye tukasikia kilio cha mbwa.
Eh.
Umeshawahi kuona vile ndugu yangu Mwakilembe?
Mhm.
Yaani kipigo cha mbwa afu kilio cha mbwa, wakarudi. Lakini hawakuacha kufanya ugaidi, hawakuacha kutuma drones mbalimbali. Tukajiuliza kwamba katika ulimwengu wa vita makosa asiwe mengi Mwakilembe. Makosa akiwa mengi sana hali inakuwa ni mbaya, haipendezi makosa kuwa mengi katika ulimwengu wa vita. Tukasema basi wazi ya kwamba kwa nini Vladimir Putin alijiondoa huko Kharkiv.
Mm.
Tukailaumu sana Urusi, tukailaumu sana sana Vladimir Putin na uongozi wake kwamba kwa nini aliondoka Kharkiv, na raia pia wa maeneo yale walimlaumu sana Vladimir Putin kwa kuwatelekeza watu wa Kharkiv wakiteseka chini ya mikono ya shetani, Myahudi wa michongo michongo na mzee wa Volodymyr Zelensky. Lakini sasa mwalimu, mbali na yote hayo ambayo mimi nimekukumbusha tu kwa sababu nilikuwa najaribu kukukumbusha ili usije tukatweke historia sawa.
Mhm.
Ili jimbo mwanzoni lilikuwa liko tayari chini ya mikononi mwa Urusi, baadaye aliondoka kule, hatujui nini kilichomsababisha akaondoka kule, labda pengine ni withdrawing and regrouping.
Mm.
Lakini kitendo cha Zelensky kushambulia majimbo jirani, maeneo jirani ya Vladimir Putin, na kitendo cha Zelensky kuendelea kuchokonoa chokonoa, yaani kufanya uchokozi, kifupi wanamuita choko, uchoko, uchoko, kuisababisha pengine Urusi akafikiria mara mbili mbili tena kwamba ili Urusi ile iwe salama, basi anahitaji kuchukua majimbo mengine yote ambayo yako mpakani, basi ili kumaliza mgogoro ama kumaliza uhasama.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka hotuba ambayo alizungumza Vladimir Putin mwezi wa tarehe 5 mwezi wa 9, tarehe 5 mwezi wa 5 tarehe 9, kipindi kama hiki ambacho alikuwa anasherehekea sikukuu ya mashujaa duniani, wale ambao walijitoa kafara, walijitoa mwanga kupigana na Adolf Hitler 1945.
Mm.
Kipindi hicho Vladimir Putin alitoa moja ya hotuba akasema kwamba lengo kubwa la Urusi kuingia vitani basi ni kumaliza uhasama wa muda mrefu. Nakumbuka hiyo kauli ambayo alizungumza Putin kwamba hatupo kwa ajili ya kushinda vita, tupo kwa ajili ya kumaliza uhasama, yaani usiwepo, yaani kutakatisha ama kutamatisha ama kusitisha uadui ambao umekuwa kwa kipindi kirefu.
Mm.
Sasa nakupa taarifa tu kwa uchache, alafu tutakuja kujadili baadaye kiundani zaidi nini ambacho kinaendelea huko nchini Kharkiv ama Kharkiv, jimbo ambalo mwanzoni kabisa lilikuwa limetwaliwa na Vladimir Putin, jasusi wa zamani ambao wengi wanasema eti aliwahi kuja Tanzania.
Mm.
Aliwahi kuwepo. Sijajua Mwakilembe naamini vipi? Naona naamini aliwahi kuwepo.
Endelee.
Niendelee na safari yangu. Kwa hiyo Mwakilembe, basi ikafika mwisho wa siku kwamba Urusi akaandaa wanajeshi 160,000.
Mm.
Cha kwanza kabisa kikosi kikatumwa katika jimbo la Belgorod.
Mm. Mm.
Kikosi cha wanajeshi 160,000 wakatumwa katika jimbo la Belgorod. Baada ya pale nadhani mazoezi yakawa yanafanyika katika maeneo yale. Zelensky bila kuchoka akawa anaendelea kushambulia mpaka wanajeshi katika jimbo la Belgorod, kutuma drones zake uchwara na mambo mengine, lakini Urusi alikuwa anafanya mazoezi katika maeneo kwa kipindi cha miezi miwili jimbo la Belgorod kama ishara.
Mm. Mm. Mm.
Unakumbuka kipindi fulani tulizungumza kwamba karibia Urusi anaandaa vikosi vingine kwa ajili ya kuingia vitani, kama unakumbuka.
Eh. Eh.
Vikosi hivyo sasa katika jimbo la Kharkiv Urusi amepeleka wanajeshi 50,000.
Mm. Mm.
Taarifa nakupa Mwakilembe na wengine wafahamu, wanajeshi 50,000 ni wengi sana, ni zaidi ya jeshi la Tanzania.
Mm. Mm. Ah.
Samahani Mwakilembe. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo kwamba Urusi amepeleka wanajeshi 50,000 katika jimbo la Kharkiv, na kule ni mambo ni mukide mukide kama ilivyokuwa mwanzo.
Mm. Mm.
Mambo ni mpekeche mpekeche, yani mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Yani wanasema kwamba Waswahili mtoto hatumi dukani. Kifupi ni kwamba kichapo kimepigwa ambacho Zelensky hakutegemea. Ndio maana unakumbuka kauli ambayo alizungumza Emmanuel Macron, alikuwa sahihi kabisa kusema kwamba lazima Umoja wa Ulaya tupeleke vikosi ndani ya Ukraine.
Mm. Mm.
Alikuwa sahihi kabisa. Alikuwa sahihi kabisa, lakini mwisho wa siku ni kwamba unagundua kwamba Umoja wa Ulaya haiwezekani, tutamchokoza Urusi. Unamchokoza Urusi ni baba yako. Ni baba yako Vladimir Putin, kwamba unamchokoza.
Si wanaogopa kichapo.
Unasema tutamchokoza, ni baba yao yule, au ni mama yao yule, au yule utamchokoza ni ndugu yao yule.
Kichapo.
Mwisho wa siku basi Urusi anafanya yake. Tukasikia jimbo la Advik limeenda, tukasikia jimbo la Pedvik limeenda, tukasikia jimbo la Krink limeenda. Hivi ninavyozungumza vijiji na vijiji vimeendelea kuchukuliwa katika jimbo la Kharkiv. Ndivyo ikatokea mwisho wa siku basi mtaalamu Volodymyr Zelensky bila kupenda, bila kushauriwa, bila kuombwa na mtu mwingine yeyote yule, Zelensky akakubali aishe, akaondoa vikosi vyake katika baadhi ya maeneo, katika jimbo la Kharkiv, baada ya kipigo ambacho kimepigwa ndani ya wiki mbili, mpaka Zelensky mwenyewe akakubali matokeo ya kwamba amani amani kama mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe na wote na mseme amen. Wakaitikia amen. Basi akaondoa vikosi vyake katika maeneo yale, kwamba siku hazifanani, ipo siku yetu na sisi tutaweza kushinda. Ila sasa hivi taarifa ambayo nimezipata kwamba Zelensky amerudisha mashambulizi makali sana katika maeneo yale, lakini ndio hivyo tena, jimbo limekwisha kwenda. Sasa baada ya majimbo vijiji kwenda katika jimbo la Kharkiv Mwakilembe, ndio taarifa zimetoka zingine ya kwamba sasa Marekani na Umoja wa Ulaya wanakaa vikao kama wachawi, ya kwamba sasa wanakwenda rasmi.
Mm. Mm.
Mwalimu, mimi yangu ni hayo.
Haya.
Ya kuku ndio hivyo tena, ni manyoya.